Karibu msikilizaji katika simulizi yetu mpya kabisa ya mapenzi iitwayo Penzi Lililovuka Tabaka, Dar to New Delhi, India. Simulizi yetu inaanzia Dar es Salaam, Tanzania. Priya, Priya, sauti ya utulivu ilimuita mwanadada wa Kihindi Priyanka, lakini kwa kifupi alikuwa anaitwa Priya, na marafiki zake haswa wa chuoni walikuwa wanamuita Priyanka Chopra, jina la mwanadada mwigizaji maarufu mrembo sana katika nchi ya India. Sio tu kutokana na jina lake la Priyanka, pia hata urembo wake pia uliwafanya wanachuo wenzake wamuite kwa jina hilo. Ni msichana wa miaka 25 tu, mrembo haswa, Muhindi ambaye familia yake ipo hapa nchini kwa muda wa miaka zaidi ya 10. Baba yake Mzee Barwara, balozi wa zamani wa serikali ya India hapa nchini, lakini kwa sasa hivi akiwa anaendesha biashara zake alizokuwa amewekeza baada ya kumaliza muda wake wa kuwakilisha nchi yake ya India nchini. Hakutaka kurudi kwao kutokana na fursa za uwekezaji alizokuwa ameziona hapa nchini. Priyanka alizaliwa katika jiji la New Delhi, jiji kuu la nchi hiyo ya India. Mpaka alipotimiza miaka 10 akiwa amemaliza shule ya msingi ndipo alipohamia nchini na wazazi wake. Wakati huo baba yake Mzee Barwara alipokuwa ameteuliwa na rais wa nchi hiyo wa wakati huo kuiwakilisha nchi yake hapa nchini kama balozi. Na alipokuwa amemaliza miaka yake zaidi ya 8 ya kuweza kuhudumu kama balozi, hakurudi kabisa nyumbani tena nchini kwao India, na kuvutiwa na mazingira mazuri na fursa za uwekezaji hapa nchini. Hakurudi tena nchini India, akaamua kuwekeza katika biashara tofauti tofauti, hasa za hoteli na migahawa ya chakula pamoja na kilimo. Abe mama, Priyanka alimuitikia mamake kiuchovu akijiosha kitandani. Leo huendi chuoni kwani? Mazungumzo yao yalikuwa ni kwa lugha mama kabisa ya Kihindi, na ametafsiriwa tu hapa msikilizaji, ikiwa ndio lugha kuu waliokuwa wanaizungumza nyumbani. I'm so tired mom, akimaanisha kwamba nimechoka mama. Alimjibu mama yake kwa Kiingereza, ikiwa ni tabia ya msichana huyo msomi kupenda kuchanganya Kiingereza mara kwa mara katika mazungumzo yake. Nilikwambia unapokuwa unazungumza na mimi acha kabisa na habari za kuweza kunichanganya na lugha yako hiyo ya shuleni kwenu huko. Mimi nazungumza Kihindi, tunasipendi kabisa kuongelea lugha mengine. Jamani mama, mbona nimeongea lugha nyepesi tu jamani? Kiswahili hutaki, Kiingereza nacho pia hutaki, Kihindi tu, Kihindi tu. Ah, we naye ka. Ndio nimeshakwambia hivyo. Haya mama, yameisha. Kachori na sambusa zako nimekuandalia mezani, unywe chai ndio uondoke. Lakini mama, mimi leo sikupanga kwenda chuoni, mbona nimechoka. Kakaako ameniambia kwamba mna mtihani leo. Oh, kumbe. Uwi, aise nimesahau kabisa kama tuna mtihani. Jamani, Alishuka kitandani haraka haraka na kuanza kuhangaika kutafuta kitu cha kuvaa. Mama yake alimtizama tu akamsikitikia, kisha akawa ametoka kwenye chumba hicho cha bintie akiwaacha akiwa anahangaika kujiandaa baada ya kukumbuka kuwa alikuwa na mtihani chuoni. Wakati huo huo sebleni, Arjuni kaka wa Priyanka alikuwa anatokea juu kwenye chumba chake cha dirishani akiteremka kwenda chini tayari kwenda kazini kwake. Akakutana na mama yake njiani aliyekuwa anatokea chumbani kwa mdogo wake Priyanka. Mama, Arjuni, alimuitikia kijana huyo akambusu mama yake kwenye mashavu yote mawili, la kulia na la kushoto, kisha akamaliza kwenye paji la uso. Umeamka vizuri? Alimuuliza akiwa anaongea lugha mama ya Kihindi, imetafsiriwa tu hapa. Ndio mwanangu. Basi Mungu ni mkuu. Safari ya wapi tena? Si ulisema kwamba leo tutakuwa tuko wote nyumbani, hautoki kwenda popote pale? Nimepata simu ya dharura mama kuwa anahitajika ofisini, ila sitokawia kurudi leo. Nitunzie chakula. Usijali mwanangu, nitakutunzia chakula kizuri sana leo. Kile unachokipenda kweli. Bila shaka ni kile mama cha tandori. Kwa nini nisikijue? Mamake alimjibu kwa anamshika mashavu na kuyavutavuta, akitaja chakula maarufu sana ndani ya nchi ya India ambacho hutayarishwa kwa kutumia kuku na viungo vingine. Huandaliwa kiasili, yani kitamaduni, kwa tamaduni za Kihindi. Safi sana. Kweli unajua nachokuwa nakipenda mtoto wako. Wewe ni mama bora sana. Arjuni alimsifia mama yake na kumbusu tena kwenye shavu la kulia. Wewe ni mtoto bora sana pia. Najivunia sana juu yako mwanangu. Alimjibu, wakakumbatiana. Nachelewa kwenye kikao baadaye. Oh, sasa kuhusu kifungua kinywa je, sambusa, bagia, kachori, vyote viko mezani? Hapana, nitachelewa kwenye kikao ofisini. Basi ni kufungashia ukale huko huko ofisini Arjuni. Sipendi kabisa utembee na njaa eti. Mama usijali, nachelewa. Alimjibu akimwachia na kupiga hatua kadhaa. Kaka Arjuni, ilisikika sauti ya mwanadada Priyanka ambaye alikuwa amemfuata kaka yake kwa kukimbia, Akitokea chumbani akiwa ameshajiandaa tayari, amevaa vazi kuu la asili ya wanawake wa nchini India, sare sambamba na urembo mwingine zikiwemo bangili na vitu kadhaa mwilini vya asili ya kwao huko vya kupamba mwili wake. Kaka yake akabaki kama amesimama akimtizama bila hata kuzungumza chochote kile. Alimsubiri mpaka alipokaribia. Niambie bibie, twende wote, mimi utanionyesha chuoni pale. Oh, sawa mrembo. Arjuni alimwambia mdogo wake huyo huku akiwa anamfinya kiunoni. Arjuni, staki. Mama, si umemwona kaka Arjuni tabia yake ya kunifinya finya tu ananiumiza? Alilalamika. Bwana we, mtajuana tu wenyewe na kaka huko. Asiondoke mtu humu ndani bila ya kuweza kupata kifungua kinywa, umenielewa? Ah bwana, mami nitachelewa. Priyanka alijibu. Tutakula tukirudi eh. Arjuni naye aliongeza huku akiwa anampungia mamake mkono wakati akiwa anaondoka. Watoto wasijui wapoje yani. Wanacha kifungua kinywa hivi hivi jamani. Mama yao aliongea peke yake huku akiwa anatikisa kichwa kuwasikitikia. Vipi mezani kupo tayari? Sauti nzito ilisikika nyuma yake ikiwa imeambatana na kikohozi kikavu. Bi Akanshka akawa amegeuka na kumuona mumewe. Mzee Barwara alikuwa ameshuka kwenye ngazi akiwa ametokea chumbani kwa huko juu gorofani. Ndio mume wangu, watoto wako wote wamekataa kupata kifungua kinywa. Wamejifanya kwamba wana haraka sana huko wanakoenda. Wana pesa zao, sio kuwajali sana, watakula watakachokuwa na kitako wanapoenda. Lakini chakula cha nyumbani ndicho kizuri kwa afya baba Arjuni. Sio wa kuwachekea chekea wanapokuwa wanakula kula huko barabarani. Ukifuatilia watoto sana utaumiza kichwa chako Akashka. Hebu shusha pumzi na kipe kichwa chako muda wa kuweza kuwaza mambo mengine zaidi ya watoto tu kila wakati. Mumewe alimjibu kwa akiwa anatabasamu na kumshika begani kisha kame mpita akielekea sebuleni kupata kifungua kinywa. Akimwacha mkewe huyo mwanamke aliyekuwa anajua kuzisimamia mila na tamaduni za kwao nchini India akiwa amejishika kiuno. Arjuni na mdogo wake Priyanka tayari walikuwa wako ndani ya gari la gharama sana la kijana huyo aina ya Range Rover, akiendesha kwa mwendo mkali sana ambao mdogo wake hakufurahia kabisa. Kaka, punguza mwendo, huu unaendesha bana, hapana. Ukiendesha gari lako ruksa kupanga mwendo unaotaka. Priyanka alijibiwa jibu ambalo lilimfanya anyamaze asizungumze tena. Gari likaacha barabara kuu katikati ya jiji na kuingia kwenye barabara ya watembea kwa miguu likiwa lipo kwenye mwendo mkali. Na mara ghafla mbele kulikuwa kuna kokoteni la matunda. Muuzaji akiwa ametoka kumhudumia mteja akiwa hana habari kama gari lilikuwa linakuja kwa kasi nyuma yake ambalo halikupiga honi, akageuza mkokoteni huo ili aondoke, na ndipo gari la Arjuni likapiga honi likiwa limeshamkaribia. Arjuni, unagonga! Priyanka alipiga kelele akafumba macho. Arjuni akajaribu kufunga breki lakini alichelewa. Alimgonga mwanaume huyo na mkokoteni wake wa matunda. Puu. Ndio mlio ambao ulikuwa umesikika baada ya gari la kijana wa Kihindi Arjuni akiwa na mdogo wake wa kike Priyanka kumgonga mwendesha mkokoteni wa matunda pamoja na mkokoteni wake. Arjuni alikuwa amechelewa kufunga breki ya gari kutokana na mwendo mkali wa gari lake, ambapo Priyanka alimuonya hapo kabla. Watembea kwa miguu waliokuwa wanapita walikimbilia eneo la tukio wakiwa kila mtu alikuwa na lengo lake mwenyewe kichwani. Wengine walikuwa wanakimbilia kwa ajili ya kwenda kutoa msaada, wengine kwenda kutazama tu na kurekodi video kwa kutumia simu janja ni smartphone zao ili wazitume kwenye mitandao ya kijamii, na wengine wakiwa wanaenda kwa ajili ya kuweza kuokota matunda aina ya tofaa, yani apple, ambayo yote ilikuwa imemwagika chini kwenye barabara hiyo ya rami ya watembea kwa miguu, baskeli na pikipiki, ambayo mita chache mbele ndipo lilipokuwa liko lango la geti la kuingilia kwenye chuo kikuu cha udaktari wa mifupa na meno anachokuwa anasoma msichana huyo, ambacho ilikuwa ni tawi, huku makao yake makuu yakiwa yako nchini India. Arjuni, haujaua kweli? Mwendo ule nilikwambia kabisa mimi hukutaka hata kunisikia. Priyanka alimlalamikia kaka yake huku akiwa anampiga piga begani. Sijaua, Arjuni akajibu wakiwa wanaongea Kihindi imetafsiriwa. Huku watu wote waliokuwa wamelizunguka gari lao, Priyanka akawa wa kwanza kushuka kwenda kumtizama yule kijana muuza matunda ambaye alikuwa yuko chini amekaa kitako, mkokoteni wake ukiwa umepinduka juu chini chini juu, matairi yakiwa bado yanazunguka, huku matunda yanayouza yani matofaa yani maepo yote yakiwa yako chini na mengine yakiwa yamekanyagwa na gari hilo, huku wajanja wakaendelea kuyazoa bila hata huruma, na wachache wenye mioyo ya huruma walimuokotea na kuwazuia wengine wasiondoke nayo. Upo salama kaka? Priyanka alimuuliza kijana huyo kwa lugha ya Kiswahili kilichonyooka kutokana na miaka mingi aliyokuwa ameishi nchini tangu akiwa binti mdogo wa miaka 10 mpaka msichana wa zaidi ya miaka 20. Nipo salama, usijali. Kijana huyo Alijibu akiwa anainuka pale chini alipokuwa amekaa. Priyanka alinyosha mkono kutaka kumshika amsaidie kuinuka, lakini mkono wake ulipanguliwa na kaka yake aliyekuwa ametokea kwenye gari. Unamshika wa nini? Unamjua kwani? Atakuchafua? Alimuonya. Kaka Arjuni, yaani mtu anahitajika kusaidiwa alafu wewe unaanza kuongea habari za kuchafuliwa? Priyanka alishangazwa na maneno haya kaka yake ambaye hakumjibu chochote kile zaidi tu ya kumgeukia kijana huyo muuza matunda. Unapotembea barabarani na mkokoteni wako kwa makini, usitembee kama vile barabara yote ni yako. Kaka Arjuni, ndio maneno gani hayo? Kwani sisi ndio tumemgonga au? Kosa lake nini? Yeye chombo chake ni cha baridi, anategemea mwili wake kama kinga, lakini sisi chombo chetu ni cha moto. Nani ambaye anatakiwa kuwa makini zaidi na chombo chake Priyanka? Arjuni alimuuliza mdogo wake ambaye alitikisa kichwa kumsikitia kaka yake huyo kutokana na kauli zake. Hujaumia kweli kaka? Alimuuliza muuza matunda. Sijaumia dada, usijali. Muwe na amani tu, nipo salama. Alijibu huku akiwa anatembea kwa kuchechemea kuufuata mkokoteni wake. Hapana, umeumia, inabidi tuende hospitali. Priyanka, mtu kakwambia kwamba hajaumia alafu unamlazimisha. Mimi naenda zangu, pesa ya matunda yake ni hii hapa, nadhani kwamba itamtosha kabisa. Arjuni alijawa na hasira, alitoa noti tatu nyekundu, yani shilingi 30,000 na kumshikisha mdogo wake huyo mkononi. Lakini kaka, tungempeleka hospitali, ameumia huyo. Sijaumia dadangu, hata usijali. Hamkunigonga kabisa. Nilikuwa nimerukia tu pembeni ndipo mguu wangu kwa umeshtuka kidogo. Mlichokigonga ilikuwa ni mkokoteni wangu tu. Ondoa shaka kabisa. Sawa kama ni kweli. Ngoja basi nikuongezee pesa ya matunda tuliyokuwa tumeharibu. Ni shilingi ngapi jumla? Hapana, ni bahati mbaya tu mmenigonga, wala hata hamkukusudia, haina haja ya kuweza kunilipa. Hapana, ni biashara hii. Shika hii shilingi 70,000 jumla. Kaka katoa shilingi 30,000 na mimi nimetoa shilingi 40,000. Utusamee tu kwa kusababishia hasara, kama haitakutosha basi nakupa namba zangu za simu Dada, hapana, inatosha tu, hata usijali, na naipokea kwa sababu tu umenibembeleza sana. Hapana, ni haki yako, na najua matunda ni mengi sana, zaidi ya 100 kwa haraka haraka. Inaweza isikutoshe. Itanitosha tu, usijali. Pipi, Arjun alipiga honi ya gari akimwita Priyanka ili waondoke. Msichana huyo aligeuka na kumwona kaka yake akimuonyesha saa kwa mkononi akimaanisha kwamba muda ulikuwa unakwenda, huku watu wakiwa bado wamesimama na watizama. Basi sawa kakaangu, pole sana. Asante sana kwa ukarimu wako dada. Kijana huyo alitabasamu akiwa ameishika noti hizo shilingi 70,000 za Kitanzania. Priyanka akarudi kwenye gari la kaka yake huku akiwa anaweka mtandio wake vizuri begani. Arjuni aliliondoa gari kwa kasi sana, wakampita kijana huyo. Priyanka akampungia mkono naye akampungia mkono wakati wakiwa wanampita na gari lao, na ndipo kwa bahati mbaya mtandio mwepesi uliokuwa kwa begani mwa Priyanka kwenye vazi lake la asili aina ya sare ulitoka akiwa hana habari na kupepeluka na upepo kurudi nyuma. Kijana muuza matunda akiwa anaokota mkokoteni wake akaugeuza ili aondoke na matunda machache aliyokuwa amefanikiwa kuweza kuyaokota, na ndipo alipojikuta akiwa anafunikwa na mtandio ule wa Kihindi usoni. Akaushika taratibu na kuutazama, aligundua kwamba ni wa yule msichana wa Kihindi aliyekuwa ameondoka na kaka yake na gari lao lilikuwa limeshafika mbali. Alichokifanya ni kukunja vizuri na kutia kwenye mfuko wa suruali yake. New Delhi, India. Kijana Imrani anawasili nyumbani usiku wa manane akiwa na gari lake amelewa. Mlinzi anamfungulia lango ya geti, kijana huyo anaingiza gari kwa mwendo mkali tena wa kuyumba yumba. Alipanusula mgonge mlinzi huyo. Akafunga breki na kulala kwenye usukani, na wakati huo babake alikuwa ametoka ndani baada tu ya kusikia mlio wa gari la kijana wake. Alisimama kwenye baraza juu kwenye jumba hilo la kifahari la ghorofa moja. Imran alishuka kwenye gari taratibu kwa mwendo wa kuyumba yumba. Alipomwona babake amesimama anamsubiri, kabidi abadili mwendo na kujikaza ili asijulikane kwamba kalewa. Imrani, mgongoni, mgongoni uko itoe. Mlinzi wa getini aliyekuwa nyuma alimsisitiza, wakiongea Kihindi imetafsiriwa, huku akiwa anamfuata akimtaka asimame, lakini kijana huyo akamgeukia kwa macho makali sana. Usinizoezoe, rudi getini. Alimoja mlinzi hakuwa na jinsi zaidi ya kurejea tu kwenye hilo lindo lake baada ya kukaripiwa alipoonekanika kumuonyesha jambo kijana huyo ambaye hakutaka hata kumsikiliza. Imrani akapandisha ngazi taratibu kuelekea kwenye baraza aliyokuwa amesimama babake Mzee Patel. Umetoka kulewa? Babake alimuuliza. Ndio mawazo yako baba. Yaani siku zote unajua kama mimi ni mtu wa pombe tu na wanawake. Nimebadilika. Nilikuwa na shughuli nyingi ofisini, niamini baba. Imrani alimjibu baba yake ambaye alitikisa tu kichwa huku akitabasamu na kumshika mgongoni, akaivuta nguo ambayo ilikuwa imenasa kwenye mgongo wa mtoto wake huyo Imran akatoa macho baada ya kushuhudia nguo ya ndani ya kike ikiwa imeshikwa na babake mkononi ikiwa imetoka mgongoni kwake. Na hii ni nini? Mzee Patel alimuuliza kijana wake huyo ambaye alikuwa ameshikwa na kigugumizi cha ghafla akikosa hata kitu cha kujibu. Leo nahitaji jibu. Nini hiki ambacho nilichokuwa nimekitoa mgongoni kwako? Mzee Patel alimuuliza kijana wake huyo ambaye ilibidi ajikune kwanza kichwa kabla ya kuweza kutoa jibu kwa babake. Hamna baba. Si unajua tena barabarani kuna msichana ambaye nilikuwa nimempa lift, sasa kumbe alikuwa Imran. Babake alimkatisha Imran, alikuwa anajitetea kwa kigugumizi. Wakiongea lugha ya Kihindi imetafsiriwa. Baba, ya, ndio ofisini ambako ulikuwa upo kwenye kikao na kazi mpaka muda usiku wa manane? Hamna baba. Ndio staili ya maisha ambayo umeichagua, pombe na wanawake, si ndio? Baba, nimechoka, nahitaji kupumzika kwa sasa. Usiku mwema. Imrani aliongea geuka na kutaka kuondoka. Imran! Imran! Mzee Patel alimuita kijana wake huyo bila hata kujibiwa chochote kile. Imrani alikuwa ameingia ndani akimwacha baba yake nje peke yake. Alipitiliza mpaka chumbani alipokuwa ameingia, akawa amejitupa moja kwa moja kitandani kwake na kujilaza chali akipanda na viatu vyake. Imrani, kijana mtoto wa Mzee Patel, tajiri na mfanyabiashara mkubwa jijini New Delhi nchini India, ambaye ni mmiliki wa vyombo vya habari kadhaa, magazeti, kituo cha televisheni na redio kadhaa, akiwa ni rafiki wa mwanasiasa mkubwa India sasa wa chama tawala. Mtoto wake mkubwa Imrani ni wa kwanza ambaye alikuwa anataka awe ndo mrithi wa mali zake na uwekezaji wake mkubwa alikuwa haendi sawa kabisa na matokeo yake. Alikuwa ni mtu wa starehe kuliko kawaida. Hakutaka kufanya chochote kile kwenye biashara za babake zaidi tu ya kuweza kutumia tu mali za babake na kuchukua pesa benki kwa muda aliokuwa anautaka na kiasi alichokuwa anakitaka mwenyewe. Si hayo tu, hata pesa zenyewe alikuwa anazitumia vibaya kununua magari ya kifahari aliyokuwa anayataka na kustarehe na wanawake warembo, kushinda kwenye klabu za muziki za usiku. Hayo ndio alikuwa ni maisha ya Imran Patel, jambo ambalo lilimsumbua sana babake. Mzee Patel alirudi ndani akiwa yupo mnyonge sana na kukaa kwenye kochi ni sofa kubwa sebuleni kwake huko, akiwa amejawa na mawazo tele kichwani kwake, huku akiwa anajikuna ndevu zake nyingi sana kidevuni. Grrr, grrr. Simu ya mezani iliita, akainuka na taratibu akawa amekwenda kuinyanyua, akaiweka sikioni na kupokea. Hello. Hello Pateli. Barwara hapa naongea. Oh, Barwara. Habari za huko Tanzania? Safi kabisa, sijui huko kwetu nyumbani India. Njema kabisa. Dar es Salaam inasemaje? Kwema, nimeikumbuka sana New Delhi. Karibu ndo nyumbani huku. Nitakuja hivi karibuni. Vipi kijana wetu Imrani yupo salama? Yupo salama kabisa. Sijui Priyanka wetu rafiki yake utotoni. Priyanka anaendelea vizuri tu kabisa ise. Mungu ni mkuu. Na kukumbusha usije kabisa ukamwozesha yote ule msichana wako. Ni wa Imrani mwanangu. Priyanka ni wa Imrani tu. Familia zetu lazima ziunganishwe na watoto wetu hawa, na lazima uhusiano wetu wa muda mrefu uweze kuendelea. Kuhusu hilo wala usitie shaka bwana Pateli. Usitie shaka kabisa. Sawa Barwara. Siku za hivi karibuni nitakuja huko. Siku za hivi karibuni nisipokuja mimi basi atakuja Imrani. Karibu sana, wasalimie wote huko. Asante, asante. Alijibu na kuirudisha simu mezani kisha akawa amegeuka kutaka kurejea kwenye kochi. Mara ghafla akajishika kifuani upande wa moyo kwa akiwa anakunja sura yake na midomo akiwa anaibinua. Akatembea hatua kadhaa akalisogelea kochi ni sofa ili ajishikilie, lakini hakufika, kaanguka chini mzima mzima kama mzigo huku akiwa anatapatapa. Dar es Salaam, Tanzania. Msichana Priyanka alikuwa anatoka chuoni baada ya kumaliza mitihani yake, akaelekea nje kwa ajili ya kuweza kuita gari yani taxi la kumpeleka nyumbani. Priyanka aliitwa nyuma na kugeuka akamwona kijana wa kiume akiwa anamkimbilia ambaye alikuwa ni mwanafunzi mwenzake chuoni. Rohani, mambo? Alimpa mkono. Safi, kwema. Alipokea mkono wake. Kwema kabisa. Nilikuwa nataka kusalimia tu Priya. Oh, asante sana Rohan. Priyanka alitabasamu na kijana huyo naye akawa ametabasamu. Priyanka aligeuka hatua kadhaa hivi kutaka kuondoka. Priya, sorry. Kuna nini Rohani? Naweza kupata chakula cha mchana na wewe leo kama una nafasi? Chakula cha mchana? Yep, kama utakuwa radhi lakini. Rohani, labda siku nyingine Rohani. Tufanye basi kesho, maana leo nimebanwa kidogo nyumbani na kazi. Haina shida Priya. Nashukuru hata kwa kukubali kwako. Haya, bye. Bye. Rohani alijibu Alipokuwa ameagwa wakizungumza Kihindi, imetafsiriwa. Priyanka aligeuka ili kuondoka taratibu, wakati Rohani akiwa anamtizama msichana huyo huku akitabasamu peke yake, na pembeni yake walikuwa wamesimama wasichana wawili wa Kihindi, nao pia ni wanafunzi kwenye chuo hicho hicho cha udaktari wa mifupa na meno ambacho 90% ya wanafunzi wake walikuwa ni wenye asili ya bara la Asia, hasa Wahindi. Oh, kwa hiyo Priyanka yeye ndiye ambaye anajiona ni mrembo na mjanja sana hapa chuoni. Yaani anajitongozesha tu kwa Rohani mpenzi wangu, si ndio? Mmoja alikuwa ameongea. Nikwambie kitu Devika, rafiki yake alimwambia. Niambia nakusikiliza. Ukizubaa Rohani utamkosa. Usije kabisa ukasema sikukwambia. Fanya jambo. Lazima nimfundishe somo huyo Priyanka, lazima. Devika aliongea huku akiwa anatikisa kichwa chake kuonyesha msisitizo kama ilivyokuwa kawaida ya Wahindi wakati wa mazungumzo yao. Priyanka alikuwa ametoka mpaka nje ya lango ya geti la chuo huku akiwa anajitazama tazama shingoni na kuiwekaweka vizuri nguo yake, maana hakuwa na mtandio wa kuweza kujifunika ambao hakujua alikuwa amepotezea kwenye mazingira gani, kwa maana ulipokuwa umemponyoka shingoni na kupeperuka akiwa ndani ya gari la kaka yake Arjuni hata kuona. Dada, dada, alisikia akiwa anaitwa, aligeuka nyuma na kumuona yule kijana muuza matunda waliokuwa amemgonga akiwa anamkimbilia, akiwachia mkokoteni wake ambao haukuwa na matunda tena. Ilionekana alikuwa amemaliza kuyauza aliyokuwa amebakia, akafunga breki mbele yake. Habari yako? Salama, mtandio wako wapo ulikuwa umepeperuka muda ule wakati ukiwa unaondoka, alimwambia huku akiwa anautoa mtandio huo mfukoni aliokuwa ameukunja vizuri sana. Jamani, asante sana, maana nilikuwa nawaza kweli hapa. Nikajiuliza si yote nilikuwa nimeutupia wapi yani. Usijali, kijana huyo Mswahili alimjibu wakizungumza Kiswahili huku akitabasamu. Priyanka akaendelea na safari yake tu akitoa simu yake kwenye mkoba wake iliyokuwa inaita ili apokee. Pipi, onekani ya bajaji ilisikika. Hey, kijana alimpigia mayowe ya tahadhari, lakini bajaji hiyo iliyokuwa inakwenda kwa mwendo mkali inamwaisha abiria ilikuwa imeshamkaribia Priyanka. Akataka kugongwa, lakini kijana Mswahili muuza matunda akamwahi na kumshika mkono, akamvuta kwa nguvu na bajaji ikampita ikimkosa kosa kumgonga. Priyanka alijikuta akiwa kifuani mwa kijana huyo akitaka kuanguka chini, lakini alikuwa ameshikiliwa vyema kabisa huku akiwa anatizamana usoni. Na wakati huo gari la Arjuni kaka wa Priyanka lilisimama pembeni yao akiwa amekuja kumchukua mdogo wake huyo warejee nyumbani. Huyu kijana mweusi anathubutuje kumgusa mdogo wangu na kumshika namna ile? Arjuni alitoa macho kwa hasira sana alipokuwa amshuhudia Priyanka akiwa ameshikwa na kijana wa kiume tena Mtanzania. Karibu msikilizaji, hii ni simulizi na kwenda kwa jina la Da to New Delhi, ikiwa na maana ya kwamba penzi lililovuka tabaka. Mtunzi akiwa ni Elia Gwaeje, inasimuliwa kwa nami director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Endelea kufuatia kwa ukaribu, ni kisa fulani hivi cha mapenzi cha kusisimua kweli kweli. Mambo yalikuwa yanaenda kama mnavyozidi kusikiliza. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix na Simulizi Fupi by Simulizi Mix, huko na unapata simulizi yetu kwa uzuri kabisa. Na hapa tunaendelea na simulizi yetu tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Penzi Lililovuka Tabaka. Kijana Mtanzania muuza matunda alibaki akiwa anatazamana na msichana wa Kihindi Priyanka kwa sekunde kadhaa. Alikuwa anataka kuanguka chini, kisha akamuinua na kumsimamisha vizuri. Asante sana. Priyanka alimshukuru kijana huyo mrefu wa rangi ya maji ya kunde mwenye uso wa wastani akiwa amevaa suruali ngumu ya jeans ya rangi ya blue pamoja na fulana na t-shirt nyeupe juu, chini akiwa amevaa viatu vya wazi yani sandals. Usijali, kijana huyo alijibu huku akiwa anatabasamu. Priyanka naye akawa amerejesha tabasamu na kugeuka kutaka kuondoka. Akakumbana na kakake Arjuni ambaye alikuwa ametokea kwenye gari lake. Kaka Arjuni, unathubutuje kumshika dadangu wa jamaa? Arjuni akamvamia kijana huyo na kumkunja fulana na t-shirt yake. Kaka Arjuni, unafanya nini? Ndugu yake alimshangaa na kumwahi kumshika kakake ambaye alikuwa amejawa na hasira ambazo hakujua zilikuwa zinatokana na nini. Anathubutuje kushika? Nani ambaye alimruhusu? Alikuwa ananisaidia tu, nilikuwa nataka kugongwa na bajaji. Kaka Arjuni, mwache, unamuumiza kaka wa watu jamani. Priyanka alimshika kaka yake na kumvuta kwa nguvu, akamwacha kijana huyo huku bado akiwa anamtizama kwa hasira kali sana. Samahani kaka, nilimshika kwa bahati mbaya tu wakati nilipojaribu kumsaidia. Kijana akaongea wakizungumza Kiswahili huku akiwa amekutanisha mikono yake kwa unyenyekevu mkubwa sana. Arjuni akamtizama kwa macho makali kisha akamshika mkono mdogo wake. Twende nyumbani. Kaka Arjuni, kwani una nini lakini huoni watu wanavyokuwa wanatushangaa jamani? Wakikushangaa utamomonyoka? Priyanka aliulizwa wakiongea Kihindi, imetafsiriwa, huku akiwa anaingia kwenye gari, na ni kweli wapita njia walikuwa wakiwatizama sana, wakifuatilia kwa umakini kinachoendelea kama ilivyo kwa kawaida wa Tanzania, hasa watu wa jamii ya Kiafrika.
Hakuna tukio linalotokea mbele yao ambalo wataliacha na kulipita hivi hivi bila kusimama na washangae shangae kwanza, na hata likiwa ni bomu watahakikisha kwamba wanalifuata kujionea kwa macho yao mawili ya nyama, licha ya kujua kwamba ni kitu cha hatari sana, ikiwa ni tabia sugu iliyojengeka na kuzoeleka hapa kwetu. Gari la Arjun liliondoka kwa kasi akiwa na mdogo wake Priyanka. Kijana huyo wa Kitanzania muuza matunda alitazama tu, na alipokuwa ametizama chini akaona simu, haraka sana akaifuata na kugundua kwamba ni yule msichana wa Kihindi aliyekuwa amemuokoa dhidi ya ajali ya kugongwa na bajaji. Akataka kuiokota, lakini kwa bahati mbaya hakuwa yeye tu aliyekuwa ameona simu yake. Kijana mmoja mvuta bangi na mpiga debe naye pia alikuwa ameiona. Wakati yeye anainama kuiokota, ikapitiwa kama paka kisulisuli, ikichukuliwa na kijana huyo ambaye alikuwa amesha ipigia mahesabu, akaanza kukimbia nayo. Wewe simama, rudisha hiyo simu, alimuita kwa kana kumkimbiza. Kijana huyo ambaye hakusikiliza wito wala kugeuka nyuma alizidi kukimbia, naye hakumwacha hivi hivi. Kila kona aliyokuwa anakunja alikuwa anakunja naye, kila uchochoro aliokuwa anapita alikuwa anapita naye, mpaka wakaacha njia ya mjini wakaingia kwenye makazi ya watu mtaani. Akafanikiwa kumvuta shati lake kuukua alikuwa amelivaa likachanika, akabaki nalo, na kijana huyo muhuni akaendelea kukimbia kifua wazi. Hakutaka hata kumwacha, akaendelea kumkimbiza mpaka kwenye uchochoro mmoja hivi ambao alikuwa amekunja naye, akakunja akimfuata. Kijana huyo muhuni akafunga breki mbele ya vijana wenzake wahuni takriban 7 waliokuwa wanacheza kamari mafichoni. Wakashtuka na kujihami wakitaka kukimbia, naye akafunga breki na kukutana na vijana hao 7 na yule ambaye alikuwa akimkimbiza akiwa 8. Wote wakamtizama na wengine wakiwa wamechomoa viwembe vyao, visu na misumari kujihami. Akaanza kurudi nyuma hatua chache ili kuweza kujihami wapo kama wanataka kumzuru. Upande mwingine gari ilikuwa inaingia ndani ya jumba kubwa la kifahari la Mzee Barwara. Arjuni alikuwa ni wa kwanza kushuka na kuingia kuelekea ndani akiwa amekasirika, huku mdogo wake Priyanka akiwa anamshangaa kaka yake na kubaki kama amesimama, maana kwenye safari nzima wakiwa njiani hakutaka kabisa kusemeshwa. Hata wazazi wake baba na mama aliokuwa amewakuta sebuleni aliwapita tu bila hata kuwasalimia, akapandisha ngazi moja kwa moja kuelekea ghorofa ya juu kabisa kwenye chumba chake cha kulala, akiwaacha wote wakiwa wanamshangaa tu. Priyanka, kakako ana matatizo gani? Mamake alimuuliza wakizungumza Kihindi, imetafsiriwa. Hata mwenyewe sielewi mama. Maana njia nzima wakati tunarudi huku tukiwa kwenye gari alikuwa azungumzi. Amekasirika tu. Nimejiongelesha peke yangu mpaka nikaamua tu ninyamaze tu tufike nyumbani. Priyanka alimjibu mama yake huku akiwa yupo kwenye kochi, yani sofa kubwa pembeni kwa mama yake Bi Akashika. Wakati babake mzee Barwara alikuwa yupo kwenye kochi jingine akiwa anakula vitafunwa pendwa kabisa vya Kihindi vijulikanavyo kwa jina la radu, yani radou. Bila shaka kwa sababu ya mwanamke. Mzee Barwara aliongea, mkewe Bi Akashka akageuka na kumkata jicho. Baba Priya, ndo kauli gani hiyo? Kauli gani kivipi mama Arjuni? Mimi ni mtu mzima, nimepitia mengi na nimeshaona mengi katika ujana wangu mpaka utu uzima huu. Ladu tamu sana ise. Mzee huyo aliongea kwa akiwa anaendelea kula vitafunwa hivyo maarufu sana na pendwa nchini India. Mami, daddy, nipo chumbani kwangu na Priyanka aliinuka na kuaga, lakini ghafla akasita na kuanza kujipekua pekua tu mpaka kwenye mkoba wake. Kulikoni? Mama yake alimuuliza na babake wote wakiwa wanamtizama. Simu yangu, simu yangu mama sioni. Angalia vizuri, hamna mama. Kwenye gari la kakako je? Babake alimuuliza. Priyanka kama ametoka mbio kwenda mpaka kwenye maegesho ya magari ya parking na kuitafuta ndani ya gari la Arjun, lakini hakuiona. Alibaki akiwa amesimama akiwa amejishika kiuno tu kwa mkono mmoja na mkono mwingine ukiwa kinywani anauma kidole. Itakuwa nimeangusha pale wakati nilipokuwa nimetaka kugongwa na bajaji. Sijui yule kaka ameiona jamani simu yangu mpya alafu ina vitu vyangu vingi sana. Priyanka aliongea mwenyewe akiwa amejawa na wasiwasi. Tutoke nchini Tanzania twende New Delhi, India. Kijana Imrani alikuwa chumbani kwake kitandani akiwa amefungulia mziki kwa sauti ya juu akiwa anacheza akifurahia jambo, wakati mlango wa chumba chake ulipokuwa umegongwa mfululizo, naye akiwa hana habari kabisa kutokana na sauti kubwa ya mziki aliyokuwa amefungulia kusikia chochote kile. Mwisho mlango ukawa umefunguliwa ghafla, ikabidi azime redio kwa kitanzambari, yani remote, na kusitisha zoezi la kucheza mziki baada ya kumwona mtu ameingia chumbani bila ruhusa yake, akiwa ni msichana mfanyakazi wa ndani, yani house girl. Wewe nani amekuruhusu kuingia chumbani kwako bila ruhusa? Alimkaribia. Kaka Imrani, njoo haraka, baba ana hali mbaya sana huko. Baba ana hali mbaya? Imekuwaje? Alishtushwa na taarifa hiyo, akakimbia mbio mbio kuelekea sebuleni, ndipo aliposhuhudia babake akiwa yuko chini anapumua kwa shida sana, huku mama yake akiwa anamtikisa tikisa akilia.
Imrani, mpigie daktari haraka sana, babako anakufa, atakufa. Mama yake alimpigia makelele. Baba, kwani umepatwa na nini mama? Anapumua kwa shida. Imrani, mpigie daktari. Mama yake alimsisitiza akiwa anatoa simu mfukoni kwake haraka sana ili apige, lakini ikamwanguka chini kutokana na mikono yake kutokuwa na kukosa utulivu. Ikajizima na kupasuka kabisa, ikabidi arejee mbio mbio mpaka pale alipoanguka babake na kusaidia naye kuweza kumtikisa. Baba, baba. Imrani alikuwa anamtikisa mzee huyo huku mama yake anamwambia, mbona upige simu kuita ambulance Imrani? Simu imejizima mama. Ngoja nikachukua ya kwangu. Mama yake alikuwa ametoka mbio mbio. Wakati huo huo Imrani akamgeukia msichana wa kazi ya house girl ambaye alibaki kama kwenye mhangaiko hivi. Unafanya nini na wewe? Ondoka, nenda kalete maji ya kunywa huko. Alimkaribia msichana huyo ambaye aliondoka mbio mbio, akabaki yeye na babake tu wawili tu. Imrani akatazama kulia na kushoto, kisha akamwekea mzee huyo alikuwa amefumba macho kiganja cha mkono wake kumziba pua na mdomo. Unafanya nini Imrani? Mzee Pateli alimuuliza kwa sauti ya chini sana. Samahani baba, pumzika sasa ili niishi maisha ninayokuwa nataka mimi, alimwambia na kumziba vizuri kabisa. Mzee Pateli alibaki anahangaika na kurusharusha tu miguu na mikono akinyosha nyosha kutokana na kukosa pumzi, kisha roho ikaacha mwili, akakatishwa uhai wake na mtoto wake mwenyewe tena hakumzaa. Hatari sana. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri ya mapenzi itwayo Penzi Lililovuka Tabaka, Da to New Delhi, iliyotungwa na mtaalamu Elia Gwaeji. Unaambiwa huyu ni mtoto ambaye anamuua babake, na huyu ndo tunaambiwa kwamba atakuwa ndo ambaye ni mchumba wa Priyanka. Ilikuwaje mpaka kafikia katika hatua za kumuua Priyanka na inakuwaje? Lakini pia tunajaribu kuona kwamba kuna penzi ambalo kuna hatari ambayo inaweza likamea kati ya mtaalamu wa kuitwa Steven pamoja na bibi wa kuitwa Priyanka. Kuna dalili nyingi sana ziko mara hapo. Kama ikitokea kweli penzi likawa lipo katikati na huyu mchumba kashaandaliwa ambaye ni kichomi kweli kweli, hatakuja kukutana na Steven huko mbele kweli, na kama akikutana ni kitakachotokea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya pili kujua nini kiliendelea katika simulizi tamu kweli kweli ya mapenzi, Penzi Lililovuka Tabaka. Sehemu ya pili na kuendelea mpaka mwisho inapatikana sasa hivi bila kusubiri ndani ya SMX app. Na kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677062012 pale WhatsApp uweze kupata maelekezo jinsi ya kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Kama unafuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, kisha umesubscribe kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi na taarifa kila pale itakapokuwa imetoka. Tukutane kwenye sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili. Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Penzi Lililovuka Tabaka. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu wa kuitwa Mzee Patel alikuwa amedondoka chini, na ndipo Imran akawa ameitwa mara pale, na mama akamwambia kwamba Imran, mpigie daktari haraka sana, babako atakufa. Mama yake alikuwa amempigia kelele. Baba, kwani amepatwa na nini mama? Anapumua kwa shida. Imran, mpigie daktari. Mama yake alikuwa anamsisitiza, akawa ametoa simu mfukoni kwake haraka ili apige, lakini ikamwanguka chini kutoka mikononi mwake na kutokana na kukosa utulivu ikajizima na kupasuka kabisa. Ikabidi arejee mbio mbio mpaka pale alipokamwanga baba yake na kusaidiana naye kuweza kumtikisa mama yake. Baba, baba. Imrani alikuwa anamtikisa mzee huyo huku mama yake, mbona upige simu kuita ambulance Imrani? Simu imejizima mama, ngoja basi nikachukua ya kwangu. Mama yake alikuwa ametoka mbio mbio, na wakati huo huo Imran akawa amemgeukia msichana, yani kwa kazi ya usigara ambaye alikuwa amebaki akiwepo kwenye mahangaiko sana. Unafanya nini hapa na wewe? Hebu ondoka hapa, nenda kalete maji ya kunywa. Alimkaribia msichana huyo ambaye aliondoka mbio mbio, akabaki yeye na babake wawili tu. Imrani akatazama kulia na kushoto, kisha akamwekea mikono mzee huyo aliyekuwa amefumba macho, kiganja cha mkono wake kumziba pua na mdomo. Unafanya nini Imrani? Mzee huyo alimuuliza kwa sauti ya chini sana. Samahani baba, pumzika sasa ili niishi maisha ninayotaka mimi, alimwambia na kumziba vizuri. Mzee Patel akabaki akiwa anahangaika na kurusharusha tu miguu yake na mikono, akinyosha nyosha tu kutokana na kukosa pumzi, kisha roho ikaacha mwili, akakatishwa uhai wake na mtoto wake mwenyewe. Kilichoendelea msikilizaji, tuni pamoja katika sehemu ya pili ya simulizi nzuri kweli kweli iliyotungwa na mtaalamu Elia Gwaeji, ikiwa imesimuliwa nami Director Oni kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi unakuwa unaipata pale ndani ya SMX app, na kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062012. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata ya simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Penzi lililovuka tabaka, Da to New Delhi. Baba! Imrani alipiga makelele huku akiwa anamtikisa tikisa mzee Pateli, wakati huo mama yake akirudi mbio mbio sambamba na msichana wa kazi anaosigala ambaye naye pia ilibidi arejee alipokuwa amesikia mayowe makali. Kuna nini Imrani? Nimeshapiga simu hospitali, ambulance inakuja. Mama yake aliongea kwa wasiwasi mwingi sana akiwa na simu yake mkononi. Wakiongea Kihindi, imetafsiriwa. Haina haja mama. Unamaanisha nini Imrani? Baba ameshapoteza maisha. Haiwezekani. Mume wangu, Pateli, Pateli. Mama huyo alikuwa anamuita mumewe kwa uchungu sana huku akiwa anaangua kilio, na ndipo wafanyakazi wengine waliokuwa wamelala vyumbani na wanafamilia wakawa wamekuja mbio mbio baada ya kusikia kelele hizo nyingi sana zilizokuwa zimewaamsha. Imrani akabaki amesimama huku akiwa anajiziba mdomo, alikuwa analia sana. Dar es Salaam, Tanzania. Bado kijana Steven alikuwa yuko mbele ya vijana wahuni wapatao 8 wakiwa wanamtizama na yeye alikuwa anawatizama. Baada ya kumkimbiza mmoja wapo akihitaji simu ya msichana wa Kihindi ambayo mmoja wapo alikuwa ameiokota na kukimbia nayo mpaka kwenye vichochoro hivyo vyenye vijana hao wahalifu, vijana wa hovyo. Samahani jamani, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kuweza kutaka ugomvi na ninyi. Kwa hiyo kilicholeta nini? Nahitaji hiyo simu tu, hiyo ni ya yule msichana wa Kihindi, huyu jamaa ameichukua. Oh, kumbe ni demu wako huyo Mwindi. Yaani ni nani? Kajol Devgani, Priyanka Chopra au Bipasha Basu? Hebu tuambie bwana Sharukani. Mmoja aliongea, wote wakaanza kucheka kwa kejeli. Inaonekana ulikuwa unatizama sana movie za Kihindi. Yaani mademu wote hao unawataja majina bila hata kukosea. Mwingine akamuuliza yule wa kwanza. Yaani masela, mimi na filamu za Kihindi enzi zile nipo shule ya msingi, ilikuwa ni kama muhuri na bange. Yaani mpaka shule ilikuwa siendi kabisa. Hela naenda kuingia kwenye banda la video na shinda asubuhi mpaka jioni ndo narudi nyumbani. Na ndio maana hata mtihani wa darasa la 7 pia sikufanya kwa sababu sikujiandikisha kabisa. Siku ya usajili nilikuwa nimeenda kutazama movie moja hivi la Mithun Chakraborty. Yupo na mtoto wake pale bwana. Hii niliangalia mpaka nikachelewa shule kusajili. Baba alinipiga mpaka nikazimia. Mimi uhuni nimeanza kitambo sana mjue. Aliwaambia wenzake ambapo walicheka huku Stephen akabaki na watizama. Tafadhali naombeni hiyo simu nikamrudishie mwenyewe yule dada, atakuwa anaitafuta sana. Njoo basi uichukue bwana Sharukani. Ukimpelekea umuimbie kabisa na song la Kuchi Kuchi Hota Hai. Alimwambia kwa kejeli huku akiwa anaonyeshwa simu hiyo aifuate. Steve alipiga hatua kuifuata kwa mwendo taratibu kabisa huku akimtizama kwa umakini akimsubiri. Akamfikia yule ameshika simu na kunyosha mkono wake ili ipokee. Jamaa huyo badala ya kumpatia simu yake alivyokuwa ameahidi, badala yake kama amempa jiwe mkononi. Hii ndio simu uliyoisema? Alimuuliza. Ndio, ndio hiyo hapo, kampe demu wako. Hivi dogo, hata uogopi kupigwa viwembe tu muda wote umetulia tu hapa unatuchukulia poa sivyo? Nachotaka mimi ni simu tu na sio maongezi. Steve alijibu. Kijana huyo muhuni akawa ameonekanika ndiye kiongozi. Hakuishia tu kuongea tu, akaupiga mkono wake wa kushoto uliokuwa umeshika simu hiyo, ikamponyoka mkononi na kutaka kuanguka chini. Steve akaiwahi na kuidaka kwa mkono wake wa kulia, wote wakamtizama kwa hasira sana. Unathubutuje? Aliulizwa na kiongozi wao huyo ambaye alirusha ngumi. Steve akainama na kumkwepa, akakamata mkono na kuupiga teke kwenye kwapa ambalo lilikuwa limemuingia kisawasawa, na hakuishia hapo, ni ndani ya sekunde tu akamvuta na kumkaba mwenza huyo kwa nguvu, akimweka kama kinga dhidi ya watakaotaka kuja kumsogelea wakiwa na viwembe, misumari na visu. Atakayethubutu kunisogelea tu na mnyonga huyu mwenzenu. Naombeni njia. Steve, kijana aliyekuwa amepitia mafunzo ya karate, aliwaonya akiwa amemshika kichwa vizuri tu akiwa amemkaba ipasavyo, akamchomoa kisu alichokuwa nacho mfukoni na kumwekea shingoni. Mpisheni, mwacheni, ananiumiza mimi, atanitoboa na kisu. Kiongozi wa huyo aliwaonya akiwazuia kabisa wasimsogelee, wakati ncha ya kisu chake mwenyewe kilikuwa kinagusa ngozi ya shingo yake. Akaanza kupita naye katikati yao wakiwa wameduaa tu. Hawana cha kufanya ili kuweza kumsaidia mwenzao. Steve alipotembea naye hatua kadhaa hivi, akamsukuma na kumwangushia chini. Ndipo wale wenzake saba walipoanza kumkimbiza. Wakamwacha kiongozi wao chini aliyekuwa anaugulia maumivu ya shingo. Steve akiwa mbele hatazame nyuma, nao wakiwa kwa nyuma naye.
Upande mwingine, nyumbani kwa msichana Priyanka, wazazi wake mzee Barwan na mkewe Bi Akashika walikuwa sebleni. Simu ya mezani iliita, mama Priyanka akaifuata na kuipokea. Halo, naongea na familia ya bwana Barwara? Ndio, mimi ni mkewe. Kuna habari za msiba wa baba, mimi ni Imrani mtoto wake. Mzee Pateli amefanyaje? Bi Akashka alipigwa na butwaa, akajishika kifuani upande wa moyo kutokana na mshtuko. Mume wake mzee Barwara alipokuwa amesikia mazungumzo hayo aliingiwa na wasiwasi, akamfuata mkewe pale kwenye simu ya mezani wakati anazungumza. Kuna jambo gani? Alimuuliza mkewe ambaye alikuwa ameshikwa na bumbuazi. Alimkabidhi simu hiyo ya mezani ili azungumze yeye mwenyewe na kijana Imrani aliyekuwa amewapigia. Baba amefariki dunia, ndicho alichokisikia mzee Barwara. Baba wa Priyanka akabaki akiwa ameshikwa na bumbuazi kama mkewe, mikono ikimtetemeka baada ya kusikia habari hizo mbaya kuhusu mzee Pateli, rafiki yake wa muda mrefu. Kijana Arjuni, kaka wa Priyanka, alikuwa chumbani kwake amekaa kitandani huku machozi yakiwa yanamtilika machoni, mikononi akiwa ameshika kamba ngumu, akionekanika kuna jambo alikuwa amekusudia kulifanya, na huku akiwa ameacha ujumbe kwenye karatasi aliyokuwa ameandika akiwa ameweka na kalamu juu ya peni kwenye karatasi hiyo. Nakufa, lakini jua nakufa kwa ajili yako tu. Na kila mtu kwenye ulimwengu huu ajue ya kwamba nakufa kwa ajili yako. Arjuni aliongea mwenyewe, na muda huo huo mlango ukagongwa, akashtuka na kugeuka nyuma akautizama. Kaka Arjuni, upo sawa kweli? Nifungulie mlango. Sauti ya mdogo wake Priyanka ilisikika na hakujibu, akapanda kitandani akiwa na kamba hiyo mkononi ambayo aliifunga kwenye pangaboi, yani feni juu, lengo lake likiwa ni kujinyonga ili ayakatishe maisha yake, huku Priyanka akiendelea kugonga mlango mfululizo. Akabisha hodi bila hata kujibiwa na kaka yake. Kwa heri mama, kwa heri baba, kwa heri mdogo wangu mrembo Priyanka. Yote ni kwa sababu ya mapenzi tu. Arjuni aliongea akiwa anaiweka kamba vizuri. Priyanka alipoona hajibiwi hodi, alipopigwa muda mrefu ikabidi achungulie kwenye uwazi wa kitasa kikubwa cha mlango huo wa kisasa wa chumba cha kaka yake, na ndipo alipomwona miguu tu ikiwa imesimama kitandani, ikiashiria kuna kitendo kisicho cha kawaida kinataka kufanyika. Arjuni, kaka anajinyonga, mama, baba! Alipiga kelele wakati akiwa anakimbilia sebuleni. Wazazi wao wakamsikia na kushtuka, wakikimbilia huko huko alipokuwa ametokea kabla hajashuka kwenye ngazi kufika sebuleni, pamoja na wafanyakazi wa nyumba hiyo na ndugu wengine wakawa wamepandisha mpaka kwenye chumba cha Arjuni, wakasimama mlangoni kwake na kumgongea mlango kijana huyo. Arjuni, Arjuni, usifanye hivyo mwanangu, nini shida? Bi Akashka, mama wa Arjuni na Priyanka na watoto wengine wadogo wawili, alikuwa anapiga makelele kwa anapiga piga mlango. Arjuni mwanangu, mimi ni mwanaume kama wewe. Unaweza kuniambia nini tatizo mwanangu? Usijitoe hai namna hiyo, fungua mlango, tunakuhitaji sana. Mzee Barwara naye pia alikuwa anaongea kwa wasiwasi mwingi sana, huku wote wakiwa wanagonga mlango bila mafanikio. Kila mmoja akichungulia kwenye uwazi wa kitasa na kuona miguu tu ya kijana huyo kaka wa Priyanka ikiwa imesimamia vidole, ikionekanika kabisa kwamba alikuwa anataka kujinyonga. Walijitahidi kuweza kugonga mlango kwa nguvu, lakini hawakuweza kabisa kuubomoa kwa sababu ulikuwa ni mgumu na mzito na imara. Kaka Arjuni, Kaka Arjuni, hata usipowafikiria wote basi hebu nifikirie hata mimi mdogo wako mzuri, jinsi ninavyokuwa nakupenda sana. Nifikirie tafadhali kaka Arjuni. Priyanka aliongea huku akiwa anatafakari cha kufanya ili kuweza kumsaidia kaka huyo, machozi yakianza kumlengalenga machoni. Wazo likamjia kichwani haraka haraka, akaondoka kiwacha. Priyanka, unakwenda wapi? Tumsaidie kakako. Mama yake alikuwa anamuita alipoona anaondoka, akizani kama binti alikuwa ameshakata tamaa tayari. Priyanka kumjibu mama yake, akashuka haraka haraka kwenye ngazi mpaka sebleni na kwenda kwenye mfumo mkuu wa umeme, yani main switch wa nyumba nzima. Akabonyeza kitufe kimoja ambacho ni cha kuwasha pangaboi za nyumba nzima, na ni kweli pangaboi ni feni zote za kwenye nyumba ya kasiri hilo la mzee Barwara zilikuwa zimeanza kuzunguka, kuanzia za sebleni, nje, barazani, nyumbani mpaka kwenye korido zote. Wote wakaanza kushangaa, hakuna kinachoendelea, ni nani ambaye alikuwa amewasha pangaboi hizo. Kijana Arjuni akiwa ameshaanza kujining'iniza kwenye pangaboi kwa kamba ili atimize lengo lake la kujitoa uhai, akashangaa kuona pangaboi ni feni ikizunguka taratibu Na kuanza kumzungusha akiwa na kamba shingoni. Ikabidi aishikilie na kamba ikakatwa, akajikuta akiwa anaanguka kutoka kitandani mpaka chini sakafuni. Arjuni, wote walimuita walipokuwa wamesikia kishindo, na wakati huo Priyanka akarejea akiwa na mkusanyiko na wafunguo zote za jumba hilo aliochukua chumbani kwake, na wakafungua mlango wa chumba hicho cha Arjuni, kisha akawa ameingia kwa pamoja na kumkuta chini sakafuni amelala na kamba shingoni. Arjuni, mama yake alimkimbilia na kuanza kumtikisa tikisa akiwa amejawa na wasiwasi. Alijua huenda kijana wake huyo alikuwa ameshapoteza maisha. Arjuni alikohoa huku Priyanka akiwa anamfungua kamba aliyokuwa amejifunga shingoni mwake, akamuinua na kumkalisha kitako. Mzee Barwara hakuzungumza kitu, akaisogelea karatasi ambayo ilikuwa ipo kitandani, huku akiwa ameweka kalamu ya nipeni juu yake na kuishika akaisoma. Ilikuwa imeandikwa: baba, mama, Priyanka mdogo wangu nawapenda sana. Msije mkajiuliza kwa nini nimeamua kufanya maamuzi haya magumu, wala hamjanikosea, ila kuna mwanamke ambaye aliyeniumiza na kunijeruhi moyo wangu. Kwa ajili yake sioni sababu ya kuweza kuendelea kuishi, wala haina haja ya kuweza kumtafuta ili kuweza kujua ni nani. Mwacheni aishi tu kwa amani. Niwatakie maisha mema. Mniombee huko niendako. Nawapenda sana. Ndio maneno kama yameandikwa na Arjuni mwenyewe kwenye karatasi hiyo. Baba aligeuka na kumtazama Arjuni. Alipogeuza uso wake akagundua kwamba baba yake alikuwa ameishika karatasi yake hiyo ya kuaga endapo kama angepoteza maisha. Akatazama pembeni kwa aibu. Mzee Barwara uso wake ukabadilika ghafla, akihama kutoka ule wa baba mwenye huruma aliyokuwa nao hapo awali mpaka baba mwenye hasira, macho yakiwa mekundu. Akamfuata Arjuni ambaye alikuwa bado amekaa chini ya sakafuni, ameshikwa na mdogo wake Priyanka pamoja na mama yake Bi Akanshka. Is this a man or a boy who wrote these foolish words? Akamaanisha kwamba huyu ni mwanaume au ni mvulana aliyeandika maneno ya kipuzi? Aliuliza kwa Kiingereza huku mkono uliokuwa umeshika karatasi hiyo unatetemeka. Baba Priya, imetosha sasa. Tafadhali Mama Arjuni, hii ni kati yangu mimi na huyu kijana. Kaa mbali kabisa, wote tokeni mchumbani. Alimkatisha mkewe asiendelee kuzungumza, akiwafukuza. Ikabidi wanafamilia wote watoke chumbani humo kwa Arjuni, kuanzia mama yake, mdogo wake mpaka wale wengine. Akabaki mzee Barwara na kijana wake tu Arjuni, ambaye alitazama chini kwa aibu akashindwa hata kumwangalia babake usoni. Samahani baba, aliongea kwa sauti ya chini. Wewe sio mtoto wangu. Sina mtoto kama wewe ambaye anatoa maisha yake kwa ajili ya mwanamke na kumsahau baba, mama na mdogo wake na ndugu zake wote. Binafsi, mchoyo ambaye anapenda maisha yake peke yake tu na kujiwazia nafsi yake tu kuliko watu wengine. Sijakuzaa mtoto wa aina hiyo kwa sababu hata mimi mwenyewe sikuwa hivyo. Mzee Barwara aliongea kwa hisia kali sana huku Arjuni akiwa kimya anamsikiliza baba yake. Akikosa cha kuzungumza, babake akaendelea baada ya kukohoa. Sikutaki hapa nyumbani kwangu Arjuni. Ondoka, katafute mahali pengine pa kuishi. Wewe sio mtoto wangu mimi. Sawa baba, nitaondoka. Arjuni alimjibu babake na kumpita, akafungua mlango akatoka ndani ya chumba hicho, akimwacha kijana wake huyo akiwa amesimama peke yake tu chumbani. Biankashka alipomwona mume wake ametoka chumbani akamkimbilia. Baba Arjuni, vipi? Kimetokea nini? Umeongea na Arjuni mwanao, amesemaje? Mimi si baba Arjuni, mimi ni baba Priyanka. Simuhitaji tena humu ndani ya nyumba yangu mimi. Lakini mume wangu Arjuni mtoto. Enough! Akimaanisha imetosha. Alimzuia mkewe kwa neno la Kiingereza, akimtaka siongee neno jingine zaidi, akimnyoshea mkono kwa msisitizo, kisha kama ameondoka kuelekea sebuleni. Bibi Akashka alibaki akiwa amesimama huku midomo akiwa ameachama kwa mshangao mkubwa sana, na kuishia hapo alikimbilia chumbani kwa mtoto wake Arjuni haraka haraka na kumkuta kijana huyo akiwa anaweka nguo zake kwenye begi dogo tayari kwa ajili ya safari. Arjuni, nini ambacho kinaendelea? Kama unavyoona mama, naondoka. Unaondoka unaenda wapi wakati hapa ndo nyumbani kwako? Samahani mama, siwezi kabisa kuendelea kuishi hapa kwa sababu mimi ni mbinafsi na nafuata matakwa ya baba. Nimemkosea sana baba na ninyi pia. Lakini hakuna kosa ambalo lisilosamehewa mwanangu. Usiondoke, nisikilize mimi mama yako. Nitazungumza na babako Arjuni. Mama, hakuna namna. Siwezi kubadili maamuzi yangu kama baba asiweze kubadili maamuzi yake pia. Alimbusu mama yake kwenye paji la uso na kuondoka taratibu. Arjuni, Arjuni. Mama yake alimuita akimkimbilia, lakini Arjuni naye pia alitoka haraka haraka na kumkwepa mama yake ambaye alikuwa anamfuata nyuma nyuma. Akashuka kwenye ngazi na kukumbana na mdogo wake Priyanka ambaye alikuwa chini amesimama akisubiri kujua kinachoendelea juu kuhusu kaka yake. Kaka Arjuni ni Priyanka, sitaki kuzungumza chochote kile kwa sasa tafadhali. Alijibu kwa akiwa anamaliza ngazi ya mwisho kabisa akiwa amebeba begi mgongoni. Priya, mzee kaka yako anaondoka jamani, ui.
Biakashka alikuwa anapiga mayowe akiwa anashusha ngazi baada ya kuteleza na kuanguka na kuzunguka kama taili kuelekea chini. Wote wawili Priyanka na Arjun kaka yake wakamtizama. Mama, mama! Wote wawili walipiga mayowe na kumkimbilia mama huyo aliyekuwa anaendelea kugaragara kwenye ngazi mpaka kwenye ngazi ya chini kabisa, akiwa na vazi lake la asili na pendwa kwa wanawake wa Kihindi. Sali akalala chali huku akiwa amefunga macho yake. Mama amka, amka mama. Arjun alikuwa anaongea kwa wasiwasi huku akiwa anakishika kichwa cha mama yake. Mama, umepatwa na nini jamani? Amka. Priyanka ambaye alikuwa amesimama akihangaika kurukaruka kwa wasiwasi, na wakati huo mzee Barwani mwenyewe akiwa ameshika simu yake mkononi, ameweka sikioni akiwa anampigia daktari maalum wa familia. Simu ikaita kwa sekunde chache na kupokelewa. Halo mzee Barwani, daktari akapokea. Njoo haraka sana nyumbani, kuna tatizo limetokea. Tatizo gani tena? Mke wangu ameanguka. Ndio nilikuwa naingia kwenye kikao cha management hapa ya hospitali kwetu. Ngoja basi ni age kisha nije haraka sana. Huna haja ya kuaga Dr. Zaidi. Maisha ya mke wangu yapo hatarini sana. Nipe dakika chache tu Barwani, nitakuwa niko hapo haraka iwezekanavyo. Daktari akajibu wakiongea Kihindi. Mzee Barwara akakata simu na kurudi pale alipokuwa mkewe na mtoto wake na wanafamilia wengine. Biakashka alikohoa akiwa bado amefunika macho yake. Mama, mama, mke wangu. Wote walikuwa wanamuita. Akafumbua macho yake na kuwatizama. Kuna nini? Aliwauliza akionekanika kuwa hajui kilichotokea. Ulizirai mama, Arjun akawa amemjibu. Hebu tumbebe na kumpumzisha kwenye kochi. Mzee Barara kama ameongea na Arjun hakusubiri msaada wa mtu yeyote, akamnyanyua mama yake yeye mwenyewe kwa mikono yake na kwenda kumlaza kwenye kochi. Arjun, Biakashka alimshika usoni. Mama, huondoki nyumbani mwanangu? Alimuuliza akiwa anatikisa kichwa chake kama ilivyokuwa kawaida ya Wahindi wakati akiwa anazungumza au kusisitizia jambo. Arjuni akamgeukia babake ambaye alikuwa amesimama pembeni. Mama ni Arjuni hataondoka. Mzee Barara alimkatisha kijana wake Arjuni kabla hajamalizia kujibu swali alilomuuliza na mama yake. Ni kweli Arjuni, niahidi mwanangu kwamba hautaondoka na hautarudia tena jaribio la kujiua. Niahidi mwanangu. Na kuahidi mama, sitaondoka nyumbani tena na haitotokea nifanye kitu kama kile. Na kuahidi. Arjuni alijibu kwa akiwa anambusu mama yake kwenye paji la uso. Biakashka akatabasamu. Vipi kuhusu mimi? Au busu alinihusu? Priyanka alikuwa ameuliza. Arjuni akamgeukia na kutabasamu kisha akamshika mkono wake na kumbusu kwenye ganja. Msichana huyo akarudisha busu hilo pia kwenye ganja kaka yake cha mkono wa kaka yake kama alivyokuwa amebusiwa. Macho ya Arjuni yakahamia kwa baba yake ambaye alikuwa amesimama kando akiwa anawatizama. Ikabidi ainuke taratibu na kumsogelea baba yake karibu. Baba sema, kimetosha. Tusawa aliyopita na tugonge yajayo. Mzee Barwani alimkatisha kijana wake huyo kabla hajamalizia sentensi yake. Akampiga piga begani. Arjuni akamsogelea na kumkumbatia baba yake. Priyanka naye akasogea karibu na kuongezeka akiwa ni watu watatu tu. Biakshika ambaye alikuwa amelala kwenye kocha akabaki anatabasamu na wanafamilia wengine walikuwa wamesimama pembeni. Muda huo huo simu ya Arjuni ikaita mfukoni mwake, akaitoa na kutazama namba, ilikuwa ni ya mdogo wake Priyanka. Akaipokea na kuweka sikioni. Hello? Ilikuwa ni sauti ya mwanaume upande wa pili wa simu. Nani wewe ambaye unayetumia simu ya mdogo wangu? Aliuliza huku akiwa anamtizama Priyanka. Simu yangu ilipotea kaka. Naomba nizungumze naye huyo mtu, inaonekana ameiokota. Priyanka alikuwa amemwomba akuishia hapo, akamnyang'anya kakake simu. Samahani, niliokota tu simu ya huyu msichana nikawa nimekuta namba hii hapa amesave kwa jina la kaka Arjuni. Nikaona niipige tu, yumkini nikapata njia ya kuweza kumrudishia simu yake. Mtu huyo akaendelea kuzungumza. Ndiye mimi hapa Priyanka mwenyewe mwenye simu. Asante sana kakaangu. Naomba uniambie upo wapi nifuate. Hapana usijali, wewe niambie tu upo wapi nikufuate. Mimi ni yule kaka muuza matunda. Oh, kumbe ni wewe. Basi sawa. Mimi nipo huku mtaa kwenye nyumba nambari 21, kuna geti kubwa jeusi lenye urembo urembo hivi mwingi sana wa Kihindi. Nadhani ukipaona tu utapajua tu, maana Wahindi tunaoishi huku ni sisi peke yetu tu. Priyanka alimtajia jina la mtaa uliokuwepo huko akimwelekeza kijana huyo. Sawa, nikifika nitakujulisha. Asante sana kaka. Priyanka alimjibu na kisha simu ikakatwa. Vipi Priya, simu yako imepatikana? Mamake alikuwa amemuuliza. Ndio mama. Kuna kamoja hivi ameokota ananiletea. Una hakika ni mtu mzuri mpaka unakubali aje mpaka hapa nyumbani? Arjun naye akahoji.
Ndio kaka Arjun, yule kaka muuza matunda ni mtu mzuri tu. Angelikuwa ni mbaya singesubutu kabisa kunipigia simu kunitafuta na angeondoka nayo tu. Sawa, ngoja tuone. Arjun alitikisa kichwa huku akionekanika bado alikuwa na wasiwasi. Kijana Steven baada ya kumaliza kuzungumza na msichana Priyanka, alishusha pumzi na kuirudisha simu hiyo ya bei mbaya sana mfukoni kwake. Akiwa mbele ya mlango wake nje, na ndipo alipokuwa amekumbana na macho ya mama mwenye nyumba aliyekuwa amesimama mbele yake, akawa anamtazama. Mama, shikamoo. Alimsalimia akijikuna kichwa akiwa anajua kilichomsimamisha mbele mama huyo mwenye nyumba. Shikamoo yako hainipi kula, hainipi kuvaa na haijengi nyumba nyingine. Nipangishe watu wengine nipate pesa zaidi. Iko wapi pesa yangu Steve? Lakini mama, si nilikwambia kwamba tarehe 31, yani kesho kutwa ndipo nitakapokupa pesa yako. Leo si ndio kwanza tarehe 29 tu jamani. Lakini mwisho wa mwezi au sio mwisho wa mwezi huu? Ni mwisho wa mwezi pia, ila bado sio tarehe ya mwisho. Nipe hiyo simu. Yaani ni mama. Wewe nipe tu kwanza hiyo simu ambayo umeitia mfukoni saizi. Lakini sio simu yangu mama, hii ni ya mtu. Najua kama ni ya mtu. Wewe nipe kwanza, kuna kitu nataka nikuoneshe mara moja. Sawa, Steven alijibu akiwa anatoa simu hiyo ya msichana Priyanka mfukoni na kumpa mama huyo mwenye nyumba aliyokuwa amepanga wasiwasi, akiwa hajajua lengo la mwanamke alikuwa ni nini kuomba hiyo simu. Sasa hii ndo hauipati tena mpaka hiyo tarehe 31 kesho kutwa utakaponipatia pesa yangu ya kodi. Tumeelewana? Lakini mama, simu hiyo sio yangu, nataka nirudishe kwa mwenyewe. Ungechukua simu yangu hapa ndogo tafadhali. Alijibu akitoa simu yake ndogo ya vitufe yani vya batani, vijana wanaita kiswaswadu, akitaka kumpa huyo mama. We koma, hicho kisimu wala utokipatia uchungu wa kodi yangu mimi. Mimi naitaka hii simu nzuri ndio ambayo itakayokupa uchungu, maana kwenye nyumba za watu mnapenda sana kukaa lakini kodi kulipa wagumu. Simu za gharama mnamiliki, hakuna kubembelezana hapa. Safari sitaki kabisa kulipwa kodi tarehe 1 ya mwezi mwingine. Kodi yangu nataka mwisho wa mwezi tu. Mama tafadhali, hebu naomba ni wewe koma, ishia hapo hapo. Sitaki kabisa kelele. Nitakupeleka serikali za mitaa kukushtaki. Wewe si unashindwa kabisa kuishi na watu vizuri mjini hapa? Unashindwa kuelewana na mtu vizuri, basi kazi kwako. Ukiitaka simu yako hii hapa, lete kodi yangu mimi. Mama huyo aliongea na kuifungia simu hiyo kwenye kanga yake, akaondoka huku Steven akiendelea kumfuata nyuma nyuma kumbembeleza, lakini hakumsikiliza. Akaingia nayo ndani kwake na kufunga mlango kwa ndani, akimwacha kijana huyo nje ambaye aligonga hodi mlango mpaka akachoka mwenyewe. Aligeuka taratibu na kukaa kwenye ngazi chache za mlango wa mama huyo mwenye nyumba. Nifanye nini sasa mimi? Na wakati simu ya watu inatakiwa leo hii irudi ilipokuwa imetoka. Steve alijiuliza huko akiwa anajikuna kichwa, na mama huyo mwenye nyumba alikuwa dirishani akiwa anamchungulia. Hapo ndo ujiongeze sasa. Wewe si umekataa kutaka mapenzi na mimi, basi lazima nikukomoe tu, na kwenye nyumba yangu huhami ngo mpaka nipate kile ambacho ninachokitaka kwako. Mwanamke huyo aliongea kimoyomoyo huku akitabasamu. Ala, kumbe nataka hiyo. No maana nusu. Kijana Steven ambaye hakuona sababu ya kuendelea kukaa tena mlangoni mwa mama mwenye nyumba wake kwa sababu simu yake alikuwa ameshaondoka nayo na hakukubali kabisa kumpatia kutokana na suala la kodi ambalo ndilo mama huyo alikuwa analitumia kama rungu la kumchapia baada ya kumtaka mapenzi mara kadhaa na kumshawishi, lakini Steven akakataa. Akarudi chumbani kwake na kujinamia tu akiwaza ataendaje nyumbani kwa yule msichana wa Kihindi mmiliki wa hiyo simu ambayo aliahidi kumpelekea, lakini sasa inashikiliwa mikononi mwa mtu. Steven hakuwa na namna zaidi ya kuweza kujiandaa, akatoka na kuondoka hivyo hivyo tu bila simu, kwenda nyumbani kwa msichana bila simu, lakini akiwa ameshapa maelekezo ya eneo analoishi na namba ya nyumba, alipanda gari la abiria tu maarufu kwa jina la daladala, na alipokuwa ameshuka kwenye gari akapanda tena pikipiki ya abiria maarufu kama bodaboda iliyompeleka mpaka mbele ya geti kubwa la jumba hilo la kifahari lililokuwa lipo kwenye mtaa wa nyumba nzuri za kifahari, wakiishi watu wenye vipato vya juu, yani matajiri, nyumba zikiwa zipo kwenye mpangilio mzuri na katikati zikiwa zimetengwa kwa barabara safi sana za lami. Mtaa ukiwa umetulia, hakuna kelele za aina yoyote ile, wapita njia wakihesabika mmoja mmoja, na hata magari pia yalionekanika ni magari binafsi, na moja moja alikuwa anatoka ndani ya geti na mwingine akiwa anaingia. Sauti za wanyama zilisikika ni za mbwa tu wakiwa wanabweka ndani ya uzio wa nyumba hizo. Alishuka kwenye pikipiki na kumlipa dereva, kisha akawa amesogea mbele ya geti la nyumba hiyo na kugonga.
na kugonga kwa mkono mara kadhaa, lakini hakujibiwa na hakuna mtu aliyekuwa amefungua geti. Akaona socket maalum ya kuweza kubisha hodi, alibonyeza na kusubiri. Baada ya dakika moja geti dogo likawa limefunguliwa taratibu sana. Mlinzi wa nyumba hiyo alichungulia akiwa na sare maalum za kampuni ya ulinzi na kofia kichwani. Umekosea geti? Steven akaulizwa. Za saa hizi kaka. Hapa wanaishi Wahindi. Wahindi gani? Hata kwenye television wapo. Kuna dada mmoja hivi anaitwa Priyanka, sijui ndo linatamkwa hivyo jina lake. Sema shida yako, nahitaji kuzungumza naye. Hairuhusiwi. Kama una mzigo wake uache tu hapa, utamfikia. Wewe uzungumze na Priyanka, msichana mrembo kama yule, tena toto la Kihindi tu, kwa minajili ipi labda? Kaka, na shida kuzungumza naye kidogo tu, mazungumzo muhimu sana. Sahau. Mlinzi aliongea kaka, nilifunga geti. Kaka, tafadhali nisikilize basi nina. Steve aliita bila mafanikio na kubaki kama ameshika kiuno chake baada ya kutopewa nafasi ya kuzungumza na aliyekuwa amemfuata kwenye nyumba hiyo kubwa. Hakutaka kabisa kuondoka haraka, ilibidi tu akae kwenye ukuta mdogo hivi na wa mtaro usiokuwa na maji unaokuwa unapita kwenye mtaa huo, akisubiri kwa kubahatisha tu huenda anayemtafuta angetoka ndani wakaonana. Sekunde ziliyoyoma, dakika nazo zikawa zimekatika na lisali zima likawa limepeperuka kama karatasi. Macho ya kijana Steve yalikuwa kwa muda wote kwenye geti kubwa la jumba hilo la kifahari, huku jua likimchoma kutokana na kukosa mahali pazuri kwenye kivuli kwa ajili ya kuweza kujihifadhi kwa muda. Ndipo honi ya gari ilisikika ndani ya uzio wa jumba hilo, na baada ya sekunde kadhaa tangu honi hiyo ilipokuwa imepiga isikike, geti kubwa likawa limefunguliwa lote na yule mlinzi na gari la kifahari likawa linatoka taratibu. Steve ikabidi ainuke pale alipokuwa amekaa na kukimbilia gari hilo ambalo aliupungia mkono kulisimamisha. Likasimama kando yake na kioo cha dirisha la mbele upande wa dereva wa gari hilo lenye vioo vyeusi tinted likashushwa na akaonekana kijana wa Kihindi Arjun, kaka wa Priyanka, akiwa ameshikilia usukani. Hey, wewe tena? Nashukuru tumekutana tena kaka. Habari yako? Unanipotezea muda, sema kilichokuleta hapa. Mimi nilikuwa nataka niongee na Priyanka kuhusu simu yake. Iko wapi hiyo simu yake? Nipe. Hapa sina hapa, ila nilikuwa nina simu. Na sasa kilichokuleta hapa ni nyumbani nini? Yaani kwa kukutazama tu unaonekana kwamba ni mwizi mwizi tu, mjanja mjanja. Kwanza umepajuaje hapa nyumbani? Inaonekana unafuatilia sana Priyanka. Hamna, nielekeza tu mwenyewe. Naomba simu ya Priyanka kabla sija kubadilikia hapa na kukuitia polisi hapa. Arjuni alimnyoshea mkono. Sina hapa kaka, nimeisahau tu na. Steve alishikwa na kigumizi. Yaani unakiba kitu cha watu na kudai kwamba unakirudisha, alafu unakuja mwenyewe bila hicho kitu na kujifanya kwamba tumekisahau. Una lengo lako jingine sio? Basi kama wewe unajiona ni mjanja, basi mimi ni mjanja zaidi yako. Leo utaniambia iko wapi simu ya Priyanka mdogo wangu? Nimemnunulia mimi mwenyewe kwa siku yake ya kuzaliwa. Unajua bei ya ile simu wewe? Ni dola za Kimarekani 1500. Unaijua shilingi ngapi za hapa kwetu Bongo? Ni zaidi ya shilingi milioni 2. Alimwambia huku akishuka kwenye gari lake, na Steve akarudi nyuma hatua chache kumkwepa kijana huyo endapo kama angetaka kumpiga. Na ni kweli Arjuni alikuwa alimkamata shati na kumkunja. Kaka tafadhali, simu ya Priyanka ipo salama kabisa, nitakuja nayo leo, niliahidi tu kuweza kuileta, lakini sasa kulitokea tatizo kidogo la. Kabla Steve hajamaliza sentensi yake, alijikuta akiwa anasukumwa na kuanguka chini mzima mzima kama mzigo. Kaka Arjuni, sauti ya Priyanka ilisikika akiwa amesimama getini akishuhudia jambo hilo analolifanya kaka yake Arjuni. Tuache hapo msikilizaji, twende New Delhi, India. Mwili wa mzee Patel uliingizwa kwenye gari maalum la kubebea wagonjwa ni ambulance, ukiwapo kwenye blanketi mahususi kwa ajili tu ya kuweza kuhifadhia maiti lenye zipu. Huku kijana Imrani, mtoto wa kiume wa pekee wa mzee huyo, akiwa amemshika mama yake ambaye alikuwa akiendelea kulia, akimbembeleza sambamba na wanafamilia wengine ambao walikuwa wamesimama nyuma kwa masikitiko. Mpelelezi Inspector Kani ambaye pia alikuwa ni mpwa wa mzee Patel, ndugu wa kijana Imran, alimfuata kijana huyo na mama yake walikuwa wamesimama, akiwa akamkumbatia mama yake na Imran. Pole sana shangazi, alimwambia mama Imran. Kani, mjomba wako ametuacha, ameenda bila hata kuniaga. Mama Imran akawa ameongeza kilio. Naelewa shangazi, mjomba alikuwa ni mtu imara sana. Sijaamini kabisa kama eti anaweza kutuacha mapema namna hii. Lakini tuamini tu kwa alikoelekea, Mungu ameshampokea na hata anatuombea na sisi siku zote, akitutazama tu tunavyokuwa tunaendelea vizuri.
Inspekta Kani alimbembeleza shangazi yake huku macho yake yote akiwa anamtizama Imrani ambaye alikuwa amesimama pembeni. Ni kweli Kani, mjomba wako alikuwa bado yupo imara sana. Mama wa Imrani, Bibi Tabu, aliongea kwa akiwa anaendelea kulia kwa kwikwi. Inspekta kijana Kani taratibu akamwacha mama huyo ambaye ni shangazi yake na kumfuata Imrani aliyekuwa amesimama pembeni. Pole sana kwa msiba Imrani, sote tunaungana nanyi katika masikitiko yenu. Alimpa mkono. Asante sana Kani. Ni mipango ya Mungu tu, hatuna cha kufanya. Imrani akajibu kwa kionekanika amejawa na huzuni sana. Ni kweli, lakini mjomba Patel alikuwa imara sana na inaonekana kwa maelezo ya daktari amefariki kwa kukosa hewa, wakati tatizo lake yeye ilikuwa ni moyo. Sasa kuna mkanganyiko kidogo hapa, lakini nitalishughulikia tu ili mimi mwenyewe, hata usijali. Inspekta Khan aliongea akitabasamu wakati akiwa ameushika mkono wa Imrani. Huyu ameanza kugundua nini? Mbona niambia maneno haya tena huku anatabasamu? Imrani akajiuliza mwenyewe kimwamua huku macho yake akitazamana na macho ya ndugu yake huyo ambaye ni afisa mpelelezi kutoka kwenye jeshi la polisi la nchi ya India. Naam, nini kitatokea mahali hapa? Hapo ndipo tunaweka nukta msikilizaji katika sehemu ya pili. Mtaalamu wa kuitwa Khan naona kashaanza kumchorea ramani ndugu yake, kwa sababu kwa jinsi alivyokuwa anaongea bila shaka alikuwa anamjulisha kwamba na wasiwasi na wewe jamaa, kwamba unahusika na kifo cha huyo mzee. Sasa watakapoanza kutafutana wa ndugu wawili itakuwaje? Usikose kuungana nami katika sehemu ya tatu, huku tukitaka kuangalia penzi kati ya Priyanka pamoja na yule mtaalamu wa kuitwa Steven linaenda vipi, kwa sababu kuna dalili nyingi sana za kuibuka mapenzi kati yao. Lakini pia kumbuka huyu mtaalamu ambaye amefanya mauaji kwa babake na mwongelea Imran ndo aliandaliwa kuwa mchumba wa Priyanka. Siku hao watu wakikutana huko mbele itakuwaje? Basi ungana nami katika sehemu inayofuata kwa sehemu ya tatu ndani ya SMX App, na kunaipata mpaka mwisho kabisa, wakati kupitia YouTube channel Simulizi Mix, kisha umesubscribe. Na kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677062012 pale WhatsApp kupata maelezo ni jinsi gani utaweza kujipatia simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu. Siao.